Lakini kama mnavyojua my big brother Diamond aliposti akawaambia kwamba mpunga ambao umeingia.
Mm.
So it's not, sio kitu cha mchezo mchezo.
Ni kitu kizito hicho eh?
Ni
Okay.
Hii sightseeing hii Rosa
mbaya.
Hii ya wapi by the way mjengo?
Ree.
Congratulations, hizo ni hatua kubwa sana.
True, and that's why I posted kwa sababu unajua mara nyingi tunakuaga vijana tuna focus na vitu ambavyo sometimes sio
Mm. Mm.
Luxuries.
Luxury things, yani unataka ununue kiatu dola 2,000, dola 3,000 while hujapata bado hayo maisha ya hivyo.
Mm.
Unajua kama una dola 2,000 3,000 kanunue kiwanja Bagamoyo, kuna viwanja.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Wapi uko Zinga, sijui wapi Mapinga, kuna viwanja vizuri unaweza ukapata.
Mm.
So mimi nilipost kwa sababu sitaki ku influence my people, watu ambao wananifuatilia, sitaki kuwa influence waanze kupanda tu ma private jet,
Luxury.
Mm.
sijui kufanya nini. Hayo mambo yapo, but then go with your pace.
Mm.
I like that.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana usijikune sehemu ambayo haufiki.
Yeah.
Fanya pace yako, fanya kitu ambacho unakiweza, ambacho kitakuendeleza hata in future utaweza kusema yeah, I did that. Unawaambia watoto wako, you know what, I did that for you.
Mm.
You understand?
Mm. Yeah.
So for me, hivyo ndo nataka niwa influence fans wangu. Kuna vitu vingine maybe naweza nikawa nafanya, naweza nikanunua a golden piece ya lots of money, thousands of dollars, and I won't post it. Kwa sababu nini? Kuna yule fan wako ambaye ataona ana haso kupata hizo dola au hizo hela, ataenda anunue hiyo golden piece ambayo umenunua, ambayo labda wewe umefikia sehemu ya kuweza kupata ile.
Mm.
So why don't you influence this fan kuweza kufanya kitu ambacho kitampush, kitamsaidia yeye na vizazi vyake?
Nice.
Kwa hiyo wapi sasa hii mjengo?
Nitawaita kwenye housewarming.
Oh, wow. Rosa, as you said kwamba uko grateful na vitu vingi sana ambavyo umetokea kwenye maisha
Kizazi sana.
Sana.
yako, kwenye sanaa yako pia, mpaka umesema kuwa kwenye meza hii ambao watu wengi wanaonaga kwa mtoto wa kike kuwepo ni ngumu.
Yeah. Ni ngumu.
Yes. Unadhani ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakwamisha sana watoto wa kike wengi kufanya hii game ambayo Rosa Ree na wachache waliopo kuifanya, na hata wengine hao wachache waliopo bado hawafiki kwenye ile hatua ambayo Rosa Ree umeweza kufika? Unadhani ni kitu gani ambacho kinawakwamisha? Kwa sababu kwa upande wa watoto wa kiume tumeona rappers wa kiume wanakuja kwenye hii generation wengi sana, lakini kwa upande wa watoto wa kike ni kama kumestack hivi. Unadhani kitu gani ambacho kinawakwamisha zaidi?
Ni ile imani ambayo jamii nayo katika mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kiume akisema naweza nikafanya kitu ataonekana hey, we pambana, fanya nini, unajua ukimwambia mtu vile una boost confidence yake.
Mm.
Lakini mtoto wa kike akisema anamwambia ah, we dem, ah, hiyo uwezi.
Mm. Mm.
Those are the first things ambazo zina come to mind ya jamii yetu. In fact all everywhere worldwide. Kwa sababu hata ukiangalia hata Marekani watoto wa kike hawapo wengi kwenye game.
Mm. Yeah.
So ni ile imani ambao watu wameshajiwekea, watoto wa kike hivi wanatakiwa wakae nyumbani, wadekideki, wafanye nini. Kwa hiyo watu wameshajiamulia wanatakiwa wavae hivi. Kwa hiyo yani hata ukienda kufanya kazi fulani, we jaribu uende uwe mechanic sasa hivi wa magari, uone utakavyopingwa.
Mm. Mm.
Hamna mtu ataleta gari yake kwako.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Wewe ni mtoto wa kike, una fix vipi gari? Hata kama wewe ni noma kiasi gani, watu
Yeah.
Tanyaribia.
watakuwa wait a minute, unaweza?
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni hizo fikra, lakini akienda kwa mtoto wa kiume hata kama ajui, wewe unajua zaidi yake, atamwamini zaidi.
Mm. Mm.
So kiufupi ni kwamba tunatakiwa tu wa boost confidence watoto wa kike zaidi.
Okay.
Hata mimi naweza nikasema ni kitu ambacho kinaanza hata kwa kuwalea, kuwanacha, anavyokuona kama wewe ni baba yake, anavyokuona unavomponda mama yake, na yeye atakosa confidence kiasi hicho.
Mm. Mm.
Na yeye akiingia kwenye ndoa ataamini hivyo ndio inavyotakiwa kuwa.
Mm.
Na yeye akiwa mtu mzima ataamini kwenye jamii sitaweza, kwa sababu hata baba yangu alikuwa anamwambia mama yangu hawezi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni nani leo niweze?
Mm. Mm.
You understand? So when it comes to whether you're married, uko kwenye ndoa, unatakiwa umuonyeshe huyu mtoto wa kike mbele yake, una boost confidence mama yake. Ah, umependeza leo.
Mm.
Ah, aisee mke wangu unajua kupika.
Mm.
Ah, aisee mke wangu unapambana.
Wacha wewe.
Kwa hiyo hata huyu mtoto wa kike anakuwa Inamboost confidence yake, kumbe tunaweza, okay.
Mm.
Na yeye akiingia kwenye marriage akiona hapati ile same treatment, au akienda kwenye jamii akiona hapati the same treatment, anaona no, kuna kosa. Kwa hiyo ana uwezo wa kubadilisha ile fikra ya watu ambao wapo kwenye jamii wamemzunguka.
Nice.
Okay.
Nice.
Kwa the way Rosa Ree alivyoongea, usishangae kolabo yake na Rose Ndauka, usishangae kolabo yake na Official Nice, ndio?
Mimi for me, napenda nikiona watu wanafanya. Napenda nikiona watu wanathubutu. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa lakini hawana uthubutu.
Uthubutu.
Na kwa sababu hawana uthubutu basi hatuwezi tukawaona. Unamsikia Rehema amewaambia kwamba mimi nilikuwa sijui kuimba. When nilikuwa zamani, nilivyokuwa mdogo, nilikuwa sijui kabisa kuimba, lakini kwa sababu walikuwa wanani boost confidence, wananiambia Rosa unajua. Na mimi nikaamini kwamba najua. Trust me, winning starts with a mindset.
Yeah.
Winning sio kitu ambacho unakifanya. Winning ni mindset. Yani akili yako umeiseti vipi? Na sisi mara nyingi napenda kusema, nimeanza kuhubiri. Mara nyingi napenda kusema sisi tumetengenezwa kwa the image and likeness of God. Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama Mwenyezi Mungu anaweza akaja hapa, hamna kitu chochote, akasema let there be light na mwanga unakuwepo. Kwa hiyo ina maana wewe una uwezo kiasi gani? Kama wewe upo kwenye image and likeness of God, una uwezo mkubwa sana.
You already know. You already know.
So we need to believe more in ourselves, and if you don't believe in yourself, hapo ndo unafeli. Kwa sababu faith moves mountains.
Yeah.
Yani ukiwa una imani unaweza ukasogeza mpaka milima. So let's boost confidence ya hawa watu ambao either wanaanza. Hata ukimwona mtu kama kuna kitu usimponde, mwambie kwamba hapa okay, badala ya kuweka rangi ya kijani weka rangi ya blue kidogo. Utashinda zaidi. Hapa badala ya kufanya hivi, badala ya kuweka hoarse voice, hebu weka sexy kidogo. Itakuwa nzuri zaidi, utapata audience more, utafanya hivi. Let's boost their confidence to do more.
I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Nice.
Kali sana hiyo.
Rosa Ree got us right here.
The Switch.